Waliofariki kufuatia mafuriko kwa sasa imefikia 257 huku watu 19 wakiripotiwa kufariki katika muda wa saa 24 zilizopita. Kama anavyoarifu Marianne Nyambura, familia 86 kutoka eneo la Kijabe, kaunti ya Nakuru wamelazimika kuhama baada ya agizo la serikali kwa wao kuelekea maeneo salama kutokana na kuwa wanakoishi ni mikondo ya maji.
Vijiji vya Kamuchira na Ruiru, Naivasha, kaunti ya Nakuru. Idadi ndogo ya wakazi imesalia hapa saa chache baada ya waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki kutoa agizo kuwa wakazi wa vijiji hivi wahame kutokana na hatari ya mafuriko. Wakazi wa vijiji hivi wanataka serikali kubadilisha uamuzi huo.
Sasa tunashindwa tutahama twende wapi? Wazee wetu hawaendi kazi, hatutaki kuhama. Kama wanaweza ona jambo lolote watusaidie ili watengeneze mahali wanaona kuna shida.
Sasa naomba serikali ikuja itueleze vizuri na ikuja on the ground ione pahali maji ilitoka, kwa sababu hapa ndio maji ilianguka ikaanza kubomoa watu.
Hata hivyo, serikali imeanza kuwahamisha wakazi wa maeneo yaliyotajwa kuwa na hatari, watu 86 wakihamishwa na kutafutiwa makao mbadala kwenye kanisa la AIC Ruiru kwenye operesheni iliyoongozwa na kamishna wa kaunti ya Nakuru.
Kama mimi kwangu nimehamisha watoto, nimebaki mimi na mzee.
We've already moved 86 households to AIC Ruiru. Ruiru and Kamuchira were the highest hit, so there is a church that is on the higher ground. So we've moved 86 families there until we check on the progress of the rainfall.
Licha ya wakazi kuibua maswali kuhusu wanakoenda, waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki ametetea uamuzi wa serikali kuwaondoa wanaoishi kwenye maeneo ambayo yanashukiwa kupata mafuriko.
The orders that are issued for public safety are mandatory. They are not political. They are not sectarian. They cannot be trivialized by leaders going to incite communities and telling them stay here until I don't know what happens. Because in the process, you'll endanger the life of a family.
Kenya imerekodi visa vingi zaidi vya watu waliofariki kutokana na mafuriko hii leo. Jumla ya watu 19 wameaga dunia chini ya saa 24 na kufikisha idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko kuwa 257. Katika kaunti ya Nakuru, watoto wawili walisombwa na maji walipokuwa wanavuka mto Ndarugu katika eneo la Nessuit Njoro mapema asubuhi. Maria Nyambura, Runinga.